Dr. Violet Lupondo ni daktari bingwa wa mifupa na anafanya kazi katika hospitali ya mifupa Moi. Nimebobea zaidi kwenye ubadilishaji wa viungo na hasa kwenye ubadilishaji wa magoti pamoja na nyonga. Tuna tatizo tunaliita kukosa damu kwenye kichwa cha huu mfupa wa fima kwenye hichi kichwa. Tuna kitu tunakiita kinaitwa avascular necrosis. Avascular maana yake kwamba hakuna damu inayoenda kwenye kichwa, na hii si lazima itokee kutokana na ajali kwa kuvunjika kwenye kichwa, I mean kwenye shingo ya kichwa cha nyonga. Inaweza tu ikatokana na magonjwa tofauti. Kwa mfano, gonjwa kubwa ambalo tunaliona hapa ni gonjwa la sickle cell, ambapo watoto wetu wanazaliwa na matatizo ya sickle cell, kwamba zile chembe chembe zao za damu zimeumbwa tofauti na zinapata shida kupenya katika mishipa ya damu, na zikipata shida hiyo, saa nyingine unakuta zinaziba kabisa. Na sehemu kubwa ambayo inapata shida kwenye watoto wenye sickle cell utakuta kwamba ni kichwa. Again, utapata ni kichwa cha fima. Utakuta pia wanapata matatizo mengine, of course wanaweza kupata maambukizi ya aina tofauti, lakini kikubwa ni kukosa damu kwenda kwenye kichwa cha huu mfupa wa fima ambao unatengeneza nyonga na kusababisha kile kichwa kukolapsi. Kwa hiyo unaweza tunawakuta tuna watoto wengi hapa tunaona wana matatizo ya nyonga kwa sababu ya sickle cell, na wengine tunawapata mapema, tunawaita wagonjwa wa mapema ni wale ambao kabla kichwa hakija collapse, lakini kuna wale ambao wanakuja wamechelewa, kichwa kimesha collapse, na unakuwa na chances chache sana za kuweza kuokoa kichwa hichi. Na mwisho mara nyingi utakuta vijana, watoto wadogo as young as 18 wanahitaji kubadilishwa nyonga, which is sio kitu kizuri sana, kwa sababu tunakuwa tunakosa option nyingine, kwa sababu kichwa tayari kimeshapotea. Kwa hiyo ni vyema wagonjwa kama hawa kuwapata mapema. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha damu kutofika vizuri kwenye kichwa ni magonjwa ya ambayo yanaonekana kwa watoto. Kwa mfano ugonjwa unaitwa Perthes disease. Sijui kama nitaweza kuelezea vizuri, lakini watoto mara nyingi utakuta huku mbele hichi kichwa hakija fuse, tunasema bone maturation inafika kuanzia miaka 18. Sasa utakuta watoto ni wadogo bado, hizi tunaziita epiphyseal line, ambapo ndio growth inatokea, hazija fuse. Na kama hazija fuse, watoto kama ni wanene kidogo, unakuta hiki kina slip, na matatizo haya yanaonekana zaidi kwa watoto ambao ni wazito kidogo. Kwa hiyo ikislip ina maana kwamba inaharibu pia ule utaratibu wa damu kuingia kwenye kichwa, na mwisho wake kama mtoto huyu hajaonekana mapema, basi utakuta anaishia kufanyiwa tiba mbadala as compared kama angeweza kuonekana mapema, labda tuna vitu ambavyo tungeweza kumsaidia mapema. Kitu kingine ni ukosefu wa damu ambao pia unatokana na tunasema kuongezeka kwa pressure ndani ya kichwa. Tunaita intraosseous pressure. Yeah. Na hii inatokana na vitu vingi. Moja inatokana na mafuta kuwa yamezidi mwilini. Hichi ni kitu tunakiita hyperlipidemia. Alafu pia watu ambao pia wanakunywa pombe sana wanaweza wakapata matatizo ya namna hiyo. Lakini pia watu ambao wanatumia dawa aina fulani, kwa mfano utakuta tumeshaona sasa hivi wagonjwa wengi wanaopata renal failure na wanahitaji dialysis na labda wengine wanahitaji renal transplant au kubadilishiwa figo.
Huwa wanawekwa kwenye aina fulani ya dawa ili kuweza kuongeza ile figo mpya kutokufeli. Kwa hiyo kuna dawa ambazo wanatumiwa ambazo ni steroid, nazo pia zinaweza pia zikasababisha matatizo kwenye kichwa na kikafa na kitahitaji tiba tofauti. Lakini pia tumegundua pia dawa zetu za HIV, ARVs, pamoja na ugonjwa wenyewe inasababisha, tumeona wagonjwa wengi wanapata hilo tatizo la ukosefu wa damu kwenye kichwa kutokana na ugonjwa wenyewe wa HIV, lakini vile vile na matumizi ya dawa ya ARV yameonyesha kwamba pia yanachangia katika kupoteza damu kwenye kichwa cha femur. Lakini kitu kingine ni mionzi. Mionzi kwa sababu yoyote ile, na hasa mionzi ambayo inapigwa katika eneo hili, na hapo utakuta kuna vitu vingi vinakaa hapa, kuna kizazi, kuna kibofu cha mkojo, kuna utumbo mkubwa unaosababisha kutoa amini kwa ajili ya choo. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kiko karibu na nyonga, na kama ukiona hapa kuna mahusiano makubwa tu, iko karibu sana. Ukiamua kupiga mionzi hapa, unaweza pia ukasababisha madhara kwenye vitu ambavyo viko karibu, na kimoja hapo ni kichwa cha nyonga, na hii inaweza kusababisha kichwa hichi kufa na kuhitaji tiba labda ya kubadilisha nyonga na vitu vya namna hiyo. Lakini najua kuna ujuzi unaendelea kuongezeka na kuna jinsi ambavyo madaktari hasa wa upande wa tiba za kansa wanajua jinsi gani ya kulinda vitu ambavyo viko karibu na eneo ambalo wanataka kulipiga mionzi, na hii inasaidia kupunguza hilo tatizo. Lakini kuna vitu vingine hatujui kwa nini vinatokea. Kwa mfano hivi damu kukosa kichwa, unaweza ukatafuta sababu I mean kichwa kukosa damu, unaweza ukatafuta sababu zote na bado usipate kwa nini mgonjwa kichwa chake kime collapse. Kwa hiyo kuna some percent ya wagonjwa hatufahamu kwa nini vichwa vinaharibika na kuhitaji tiba mbadala, na hiyo ni kama asilimia 10 na ambayo tunakuta kwamba hatufahamu kwa nini hilo tatizo limetokea. Lakini pia kuna sababu nyingine. Sababu kama nilivyosema ni nyingi sana. Hiyo ni sababu ya nne ya ukosefu wa damu kwenye kichwa ambayo tumetoka kuimalizia kuieleza na ina vitu vingi ndani yake. Lakini pia kuna sababu ya maumbile. Unakuta kwamba mtu ameumbwa kiasi kwamba hii socket nani zake zimekuwa kubwa kiasi kwamba zina cover zaidi hichi kichwa, na kukava kichwa hichi zaidi ina maana kwamba inaweza ikawa inaharibu hii cartilage, na hii kuharibu cartilage inaweza kusababisha maumivu na mwisho wake kuhitaji kufanyiwa total hip replacement, na inatokea, tunaona cases hizo. Lakini vile vile unakuta kuna watu wana kimaumbile tu hii shingo haiko nyembamba inavyoonekana, utakuta hapa shingo imevimba, na ukiimagine kama imevimba, utakapokunja mguu wako hivi itakuwa inaumiza cartilage, na hii pia husababisha nyonga kuharibika, na kama mtu hajagundua mapema au daktari hajatambua hilo, huyu mgonjwa akikaa muda mrefu, basi huishia kwenye joint replacement. Na wagonjwa hao tunao na tunawaona, na mara nyingi wanakuwa ni wagonjwa wa middle age kwenye 40 years and so on, na utakuta wanahitaji joint replacement. Lakini kingine ni maambukizi. Maambukizi moja tumeshaliongea la HIV inaweza kusababisha hivyo, lakini pili, kuna maambukizi magonjwa ya kawaida tu, usaha kwenye joint, Umetokea. Kwa mfano wagonjwa wenye sickle cell wana matatizo hayo, wanapata usaha mara kwa mara kwenye sehemu nyingi za mwili, pia haiachii joint, na hiyo isipoonekana mapema basi joint inaharibika na mwisho wake mgonjwa anaweza akaishia kufanyiwa joint replacement. Kitu kingine ni maambukizi ya tuberculosis. Kwa hiyo TB pamoja na kwamba tunajua inatokea mara nyingi kwenye mapafu, lakini kuna kitu tunaita extra pulmonary tuberculosis ambayo ina involve sehemu nyingine za mwili, kwa mfano joint. Kwa hiyo joint kama hip hata knee zinaweza zikapata matatizo hayo, na again kama hazijaonwa mapema utakuta kwamba hawa wagonjwa wanaharibu joint zao kwa vile hawajatibiwa hiyo TB kwenye joint, na anapokuja hapa unakuta hauna kitu cha kufanya, labda the only thing you can do labda ni kubadilisha nyonga. Kitu kingine ambacho ni cha msingi vile vile kukifahamu ni kansa au vimbe ambazo sio kansa mbaya, yani vimbe ambazo sio aggressive, kwa tunaziita ni benign lesion au malignant lesion. Na hizi zinatofautiana kutokana na umri. Kwa hiyo tunapata watoto wadogo ambao wanapata vitu tunaita giant cell tumor kwa mfano, ambazo ziko karibu na joint na zimekula kichwa labda kwa kiasi kikubwa, na hauna jinsi nyingine ya kufanya ni kukitoa upime, alafu na kuweza kubadilisha joint. Kwa hiyo kuna kansa za aina nyingi na hizo pia zinatibika. Sometimes unaweza kukuta kansa ni imekula hata sehemu kubwa kiasi, kama unaweza kuitoa na kubadilisha joint, then inaweza kuwa ni option kwa huyo mtoto mgonjwa na kupata tiba ambazo zinaambatana na kansa. So kwa ufupi, hayo ni visababishi vya matatizo ya kwenye nyonga. Lakini kabla sijaendelea mbele, tatizo lingine ambalo tunaliona mara nyingi ambazo ni la kuzaliwa pia tunaliita ni congenital hip dislocation au kwa siku hizi tunaliita DDH, developmental dysplasia of the hip. Kwa hiyo ni maumbile tu kwamba containment au hichi kikombe kinakuwa kiko juu juu tu. Kwa hiyo you can imagine kama kiko juu juu, hakiko deep, ina maana kwamba hichi kichwa kitakuwa kiko kwa nje sana, na huyu mtu akitembea tu kitachomoka au akipeleka mguu vinginevyo kinachomoka kirahisi. Lakini si tatizo hili tu, vile vile utakuta hata hizi wall hazijajengeka vizuri, haziko kubwa sana kufunika hicho kichwa. Na kitu kingine unaweza ukakuta hata hili duara la femoral head haliko vizuri, either imecollapse na shingo labda iko fupi, na yote haya pamoja tunayaita ni developmental dysplasia of the hip. Haya tumeona pia kuwa kama hayajagundulika mapema wakati wa utoto na mtoto anavyokuwa, then hawa ni wagonjwa ambao wanafanyiwa number of surgeries katika maisha yao ya kujaribisha kuongeza kina cha kile socket, lakini vile vile kuweza kucontain kile kichwa na ili kisiweze kuharibika na kufanya surgery ya kubadilisha nyonga mapema. Lakini wengi kwa vile wanakuja wamechelewa, wanakuja mahali ambapo huwezi ukaokoa kile kichwa na mwisho wake wanaishiwa kufanyiwa joint replacement. Kwa hiyo pia ni sehemu muhimu ambayo pia tumeona tunaziona kesi hizi hizo hapa kwa wingi na ni vizuri kulieleza hilo. So wagonjwa wenye matatizo haya ya nyonga huwa wanakuja na matatizo gani hasa? Kama nilivyokuwa nikiendelea kusema, wanakuja na matatizo makubwa zaidi kwa vile wengi wanakuja wamechelewa, utakuta wengi ana maumivu ya muda mrefu.
Lakini vile vile utakuta wengine wanachechemea, utakuta wagonjwa hawa miguu yao ni mifupi, utakuta wagonjwa hawa wakitaka kufanya chochote hawezi kumove hiyo joint because imekuwa stiff, imekakamaa, kwa hiyo hawezi kufanya movement yoyote. Anaweza kama imekakamaa kutokana na hiyo ulemavu uliopo, lakini vile vile kwa sababu joint imeshasagika sana kiasi kwamba sasa inataka kufuse, inakuwa ni bone to bone, zina fuse pamoja, na kufuse kwake na zile structures zingine zote zinazozunguka joint, kwa mfano capsule, zile ligament zinazoshikilia pamoja na misuli imekuwa haina kazi sana, kwa hiyo imekuwa stiff na joint haiwezi kumove. Kwa hiyo haya ndio yanakuwa ni matatizo makubwa, na utakuta wagonjwa wanakuja wanatembea na crutches, na fimbo ili ziwasaidie kutembea na kupunguza ku offload weight katika ile joint ambayo ina matatizo. Na mara nyingi hawa wagonjwa utakuta wanapata pia matatizo ya mgongo. Kwa hiyo haya yote yanakuja kutokana na madhara ambayo yanatokea kwenye hip joint. Kwa ukiwa mara nyingi ukiwaona utakuta hayo niliyoyasema kwamba wana miguu, ukipima objectively utakuta mguu uko mfupi, range ya motion kwenye hip joint imepungua, na kuna signs nyingi ambazo tunaziangalia sisi kama madaktari kuweza kutuambia na kuconfirm tatizo ni nini. Kwa hiyo tukishagundua kwamba tatizo ni nyonga, mara nyingi huwa tunafanya vipimo, na kipimo chetu cha kwanza huwa ni x-ray ya kuweza kuconfirm hilo tatizo, na tukishaona tunataka kujua kwamba je, tunaweza kusave ile joint bila kufanya a major surgery ya joint replacement au ile joint haiwezi kuwa salvaged. Kwa maana hiyo tuna vitu vingi tunaviangalia. Tunaangalia pain ni kiasi gani, ni kubwa kiasi gani. Tunaangalia walking distance yake, anaweza kutembea kiasi gani. Tunaangalia jinsi gani anaweza kufanya activity zake za daily living, yeah. Tunaangalia ufupi wa mguu umekwenda kiasi gani, alafu tunaangalia na range ya motion imekuwa limited kiasi gani, alafu tunaangalia na x-ray yenyewe ikoje. Yeah. Kwa hiyo tukiona kwamba x-ray pamoja na dalili zake zimefikia kiwango kikubwa sana, then haya ni nyonga ambazo labda hazina jinsi nyingine, ni kufanya replacement, lakini kuna option nyingi za kufanya kabla ya kufikia replacement. Kwa hiyo kuna kwa mfano watoto ambao tumeongelea wanapata matatizo kwa mfano ya sickle cell, kuna lazima wawe diagnosed mapema, matatizo yao yaonekane mapema ili watibiwe, na siku hizi kuna dawa nzuri zote za kutibu sickle cell na kuzuia maambukizi mengine ambayo yanasababisha zile sickle cell crisis, ili kusudi zisilete tena majeraha makubwa kwenye joint hii ya hip na matatizo mengine ya infection ambayo wanapata. Lakini pia kuna matatizo ya niliyoongelea ya developmental dysplasia of the hip. Kuna surgery ambazo zinaweza kufanyika kucorrect hizo deformity, ambapo unavunja mfupa na kubadilisha engo za kwenye hip ili kusudi kuwe na a better containment ya hii hip. Whether unaweza ukafanya acetabular osteotomies au unaweza ukafanya osteotomy kwenye femoral head ili uweze kupata containment kabla hichi kichwa hakijapata madhara makubwa. Lakini pia kitu kikubwa ambacho tumekiona, kwa mfano infection pia, although sio very common, ni vyema mtu unapopata tatizo ukaona una infection karibu na joint uwahi hospitali kuliko kulikamua jipu na mwisho wake usipate matokeo mazuri, alafu hili usaha ukaingia kwenye joint na kupata madhara. Utapoona una dalili zozote ambazo zinakusumbua Ambazo nimezieleza hapo mbele mwanzoni, ni vyema uwahi hospitali ili kama kuna infection, whether ni TB au ni pyogenic infection, basi uweze kugundulika mapema na kutibiwa mapema.